Ya raia wa mkoa wa Kivu Kaskazini na Kusini wanasema wanaendelea kujiuliza maswali mengi kuhusu ukosefu wa usalama unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hii imesababishwa na makundi yenye silaha ambayo serikali ya Kinshasa bado imeshindwa kuyadhibiti na kuzuia vitendo vya unyanyasaji, mauaji, uporaji na utekaji nyara. Mashambulizi haya mara nyingi yanahusishwa na waasi wa ADF, AFC M23 pamoja na makundi mengine yenye silaha. Wakazi wa Kivu wamesema hawawezi kusahau mchango wa shujaa wa taifa Jenerali MAMADOU Ndala ambaye aliuawa akiwa mstari wa mbele kupigania amani na kulinda ardhi ya Kongo. Wananchi hao wanasema bado wanatamani kupata kiongozi jasiri kama MAMADOU Ndala, mtu aliyekuwa akiongea kwa ujasiri, akiwahakikishia raia ulinzi na usalama madhubuti dhidi ya magaidi na makundi yenye silaha mashariki mwa nchi. Kwao MAMADOU Ndala anabaki kuwa alama ya ujasiri, uzalendo na mapambano dhidi ya ugaidi mashariki mwa DRC.
Plus de 800 personnes kidnappées hapa mwi forêt. C'est notre devoir kutafuta hawa bandugu yetu bako wapi, kuba libérer de degré et de force sans concertation ni aucune demande. Kama banakufa tuko obligé kuone maiti yabo, ça c'est un devoir. Kama banabazika tuko obligé kuone tombeau yabo. Kama bako chini ya mai tuko obligé kujua samaki ambao ili bakula. Et justice serait rendue au nom du commandant suprême, au nom du commandant de la 8e région militaire, au nom du chef d'état-major général et au nom de tous les peuples congolais, justice serait rendue. Nous sommes les forces spéciales, tutawapiga hadi kumwisho. Et na adui na wa allié yake na population ambayo anasimama nyuma yao tutawapiga.
Alerte, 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 alerte kwa population ya Butembo, Beni, territoire Beni ville, Lubero, mahali pote kwenye vita iko. Surtout sana na jiadresse kwa gouverneur Eva Somo Kakule, na jiadresse kwa maire de la ville wa Butembo, sababu hii population yenye imekuwa adanje mugini ya Butembo na Beni juu ya aba Bamasai ama batu bebiko na ujisha maviato. Tuna alerte, tunaambia ba commerçant boti ba ville ya Butembo na Beni, wote mwenye na hotel mwenye anapangisha bale batu, tuna alerte mbele ya wakati asiseme ya kuambiliwa. Tukafunga mulango yake ama lupango yake, tukabakutana bale batu ndani, tutafunga lupango yake na mlango wake tunatia bifuli, sababu étranger haezi ujisha, haezi kuwa commerçant ama mutembeza wa ma bitu ya chini chini ama ma commerce ya yenyeko primaire ya bakaji. Bakaji njo banastahili kukuwa na ujisha ile maviato kuzunguruka na commerce ya chini. Étranger anastahili kufungula duka kubwa ya kwenda ranguria ndani ama anafungula dépôt kubwa ya kukuwa na ranguria ndani. Comment expliquer bakamate na commerce ya chini yenye bakaji banapashwa kamata ama autochtone benye mungini? Iko loi yenye iko mu constitution yetu inakataza étranger kufanya commerce ya commerce primaire, ile ni ya bakaaji. De deux, maire de la ville na gouverneur na service ya renseignement tunabaalerte kama bale batu population inataka ji prendre en charge, sababu tunaona kama l'État hai angaike kujioccuper na bale batu. Deuxièmement, tunaambia ba nyumba kumi, ba chef de quartier kwa kuangalia kila mtu ku maison yake yenye ku quartier yake yenye ana occupe, kwa kuangalia mgeni gani ameingia, mgeni gani ametoka, sababu tumeingiliwa. Hizi nyoka zimeingia hivi, njo tulikuwa tuna alerte Goma. Goma aba batu ya kutembeza maviato njo benye balituingilia na njo benye balijigeuzaka ba M23, bakakamata masilaha bakaanza vala mateni na mwisho mwingine ikafanya nini? Ikaanguka. Sasa tunakatala bale batu kumuji wa Butembo kutembea, Tunaalerte mji wa Butembo, pia Manguredjipa, mahali pote kwenye bale batu balishafika. Jua sijue mtu anaweza kuwa kwa hoteli na mapapa mbili tu ya 8000 francs, 8000 francs, mais analipa hotel, ukafika na kula mzuri, ukafika na kamata bambalaka iko nalipa mzuri. Njo maana tunalete na bamusika.